Now, ahead of his visit to Kisii region, Uhuru hosted a delegation from the Kuria community seeking support ahead of the repeat polls. Uhuru, accompanied by his deputy William Ruto, urged Kuria leaders to rally behind them in the coming elections. They outlined their agenda for the Kuria sub-counties and the larger Migori County. Former Migori Senator Wilfred Machage assured the president of the region's support.
Kwa wale wafuasi wangu wote, mjue kwamba mimi ni mfuasi kabisa wa mzee Uhuru. We ni mzee, kila mtu. Na kwa niaba ya wazee hapa, usia wetu tukiwa wazee wa Wakuria ni kwamba nyumbani tumepitisha kwamba kura yote ni ya Uhuru. Tumetekeleza wajibu wetu tukiwa wazee. Lakini tukiwa wazee pia hatujaisha kazi, tuna nguvu. Basi ili ukumbuke. Harambee!
Yale mambo yote hawa watu wa Kuria kupitia kwa viongozi wao wamesema, mimi nathibitisha ya kwamba haya mambo ni mambo ya muhimu sana. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara umesikia wakisema ambayo itapitia Narok, tayari Mheshimiwa Rais uliidhinisha na bridge imetengenezwa. Ile imebaki tu ni barabara. Jambo la pili, kwa sababu hawa watu Mheshimiwa Rais walibaki nyuma kidogo, wewe unajua tayari kupitia kwa mipango ambayo wewe unaelewa, sasa Biblia ya Kikuria kwa lugha ya Kikuria inakamilika kuandikwa, ili tukimalizana na ile tunafanya duniani hapa, pia hawa watu tukutane na wao mbinguni.
Wasema sisi hatulaumu mtu, tumekubali uamuzi wa mahakama na tumesema Mungu alituongoza ni yule yule. Wakenya tuliwaomba kura ni wale wale. Sisi hatuna shaka tutarudi kwa wananchi na Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi tena. Na ndipo leo hii tukiwa pamoja, niko hapa kuwaomba wenzangu mtusaidie kwa hiyo kazi. Na mimi sina shaka ya kwamba mtatusaidia kwa sababu kupitia nyinyi na wenzenu ambao wamebaki nyumbani mmetupatia wajumbe wawili. Kupitia nyinyi na wenzenu mlitupatia kura ambaye ilitusimamisha katika kaunti ya Migori. Na mimi sina shaka tukijipanga tena hata hizo kura zinaweza siongezeke.